Kati ya ni namba moja tunasema ni mwamuzi ambaye ni bora kwelikweli, mwamuzi ambaye amekuwa akizichezesha hizi mechi kubwa bila pressure yoyote.
Eh. Eh.
Maamuzi mengi ambayo anayafanya anakuwa anayapatia, tofauti na waamuzi wengine ambao kila siku tukija hapa tunalia na makosa ya kibinadamu, lakini kwa Ahmed kumekuwa na tofauti kidogo, yani
Mm. Yeah.
Yeye Arajiga makosa hana kabisa.
yanakuwepo lakini ni tofauti na kulinganisha yeye, yani hakuna mwamuzi ambaye yuko perfect.
Haya yanakuwepo. Manake
Jeff, tufanye hivi. Kwa siku za hivi karibuni Arajiga amekwenda next level. Arajiga
next level.
Na.
alikuwa na makosa sana miaka 5 6 iliyopita mfululizo.
Ndio maana mwaka 2021 Yanga wakamkataa wakati ule.
Sasa hivi kwa mfano nitakupa mfano. Vitinha alifeli Wolves. Leo ni kiungo bora wa dunia.
I don't think alifeli.
No, alikuwa na struggle kuingia kwenye first 11.
Mimi point yangu kamanda na Hans hapo, hakuna mwamuzi ambaye hafanyi mistake, lakini tunaangalia hizo mistake ambazo huwa unazifanya,
Ndio.
Unazifanya.
unanielewa? Na ndio maana kukawepo na usaidizi wa referee kwa maana ya VAR, unanielewa?
Mm.
Makosa ambayo pengine Arajiga anafanya ni yale makosa ambayo baadaye ukija ukaangalia unasema hili lilikuwa inahitajika usaidizi wa VAR hivi karibuni, na ndio maana umeona hata anapata hizo nafasi za kuitwa huko na haitu kwa bahati mbaya.
Hivi kwa mfano lile buti ya Boka alilomrukia mchezaji wa Simba, VAR ilikuwa inahitajika pale?
Hiyo lini?
Sasa si ndo maamuzi, si ndo uamuzi.
Sasa ndio miongoni. Sasa unajua kamanda ni kwamba vipi?
Msimu uliopita, kwani msimu uliopita mbali?
Definitely kamanda, issue ni kwamba vipi? Sio kwamba Ahmed afanye makosa, unaelewa?
Yeah, makosa yapo.
Lakini tunaangalia overall.
Yaani ni hivi, nikusaidia kitu kimoja. Unajua mpira wetu Tanzania hapa, hata wewe Ashraf leo, wewe ndio mwaka wako wa kwanza unaanza uchambuzi, utakutana na hii changamoto, sawa? Wewe leo zungumza vizuri kokote pale, whether ni hapa, kokote pale utakapofanya, sawa?
Hapa Crown labda unamaanisha.
Wewe kuna perception inaweza ikatengenezwa kwamba Ashraf alipokuwa Vala TV kule alikuwa ajui, lakini sasa hivi yuko Crown kwa sababu umezungumza kitu kinachomfurahisha mtu sasa hivi. Lakini ukweli ni kwamba waamuzi wa Tanzania hapa ni wale wale tu,
Lakini
Hapana, hapana.
yani tofauti,
Lakini sawa kamanda.
Jeff, Jeff,
tunatofautiana.
Kamanda.
Jeff,
Nisikilize basi, nisikilize.
Yeah.
okay, karibu karibu Jeffrey, ajisikie uko nyumbani.
Trendi.
Tunachotofautiana ni perception tu kwamba kuna mtu akizungumzwa positively namna hiyo, kwa sababu amezungumzwa positively, perception yetu inakuwa ni hiyo, kwa sababu hata huyo Arajiga wakati huo anasemwa hakuwa mbaya kiasi hicho, ni perception za watu, kwa sababu alikuwa amechezesha mechi nne za Simba kwenye FA Cup ya mwaka 2021.
Okay.
Kwenye zile mechi kulikuwa na matukio ya penalty na watu kupewa kadi nyekundu, sawa. Lakini you can go back kwenye hayo matukio, sio kwamba alikuwa anakosea, ila watu wakatengeneza perception kwamba Arajiga ni mwamuzi mbovu, lakini alikuwa mzuri toka wakati ule, sawa.
Na alikuwa anafungiwa.
Hakuna mwamuzi ambaye hajawahi kufungiwa Tanzania hii, sawa.
Jeff, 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 Jeff,
Huyu Risasi kafungiwa, Arajiga kafungiwa, na watafungiwa na watafungiwa na watafungiwa, kwa sababu these are the refs ambao wako Tanzania.
Jeff Lea, Jeff Lea,
Sasa
Okay.
Jeff Lea.
kwa sababu
Mimi
Wakati huo tunaulinda muda wa Ashraf kwa sababu hajamaliza kujibu swali lake.
Yes.
alichezesha mechi nne za Simba akatengeneza hiyo perception, watu wamemuona, lakini leo ndio mwamuzi aliyechezesha mechi nyingi za Yanga kwenye ligi, the same person ambaye watu
kabla ya Ashraf kumalizia,
Sasa asante kamanda.
walimkataa kwa sababu alichezesha mechi nyingi za Simba. Kwa hiyo utagundua kwamba ni perception inatengenezwa na mpira wetu wa Tanzania hapa.
Sawa.
Wewe kama unaweza kulalamika sana, wewe ndio unaonekana kama mtu ambaye unaonewa
Asante kamanda.
Okay, karibu Hans.
wakati wote.
Hans, ngoja Hans tu wala usipate shida.
Naomba nimalizie.
Malizia pale ili tukija kwa Hans tuendelee.
Mimi nakubaliana na kamanda kwamba kuhusiana nayo mambo ya perception, si ndio?
Kabla ya kukubaliana na kamanda, ilikuwa point yako ni ipi?
Point yangu ni kwamba yani hatuhitaji barua ya mwenyekiti kuja kukubaliana kwamba Ahmed Arajiga sasa hivi ndo mwamuzi bora kwenye ligi
Mm. Mm.
I support you.
yetu.
I support you.
Kwa sababu gani? Nitaeleza kitu kimoja. Unajua alikuwa anatolea mfano mimi nikiwa Vala pengine kipindi hiko.
Mm.
Kaka, yes, nimepita Vala.
Umepita kweli?
Kwani kwa mfano
Lakini wakati niko Vala
Okay. Jamani,
Frank Komba,
naomba nimalize.
endelea.
what happened to Frank Komba?
No, listen jamani, naomba nimalize.
Kamanda, subiri amalize.
Unaelewa kwamba Ahmed makosa ambayo alikuwa anayafanya way back ni tofauti na sasa hivi. Ni miongoni mwa waamuzi ambao tunaona improvement, ndio maana hata anapata hizo chance za kwenda kuchezesha kwenye michuano mikubwa.
Uko Afrika.
Hawa waamuzi wengine ambao tuko nao alikuwa anapata.
Alikuwa azipati zamani.
Kamanda, ninachozungumza ni hivi, Ashraf ambaye leo anazungumza hapa Crown ni tofauti na yule Ashraf ambaye
Mimi nilidhani ndo mara ya kwanza kamanda sasa hivi.
Sawa.
alikuwepo Vala. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo Ahmed anaonyesha.
Asante.
Yani yes, ndio kitu ambacho kwa Ahmed kinaonekana.
Kuna hiyo improvement, si ndio hivyo?
Ngoja Juma, sikiliza. Tuangalie hizi mechi mbili ambazo amechezesha Ahmed, si ndio? Alafu tuangalie na mechi ya mwisho Heri kuchezesha.
Unanielewa? Yaani kuna makosa unaona kabisa kwamba yani huyu refa hapana.
Kituko.
Mara nyingi tumeko, hebu tuangalie msimu mechi ambazo namalizia kamanda,
Kwani kwa mfano
Kamanda, acha malizie.
namalizia.
penalty aliwanyima
Jeff.
Kamanda mwache kwanza
Kamanda
nini?
amalizie, mwache kwanza.
Mbona zungumza?
Sawa, namalizia afu nakuja kamanda.
Kamanda.
Tufanye analysis hapa kwenye kipindi, sawa?
Ndio.
Mechi ambazo msimu huu amechezesha Ahmed Arajiga na mechi ambazo amechezesha marefa wengine, ni mechi gani ambazo zimeongozwa kwa makosa ya kibinadamu?
Wengine.
Kwani
Anyway, na mimi naomba nichangie Bwana Juma, zamu yangu mimi.
Karibu, zamu yako, karibu.
Unajua nikimuuliza Jeff wa miaka 15 ni tofauti na Jeff wa leo. Yaani aliyemsikiliza
Arajiga hapa tunaongelea miaka 15 kumbe.
Arajiga
Kamanda, subiri
Kamanda,
wa muda
basi.
sikiliza basi.
mrefu. Aliyemsikiliza Jeff miaka 15 iliyopita ni tofauti na Jeff wa leo.
Ndio.
Kwa sababu Jeff hapa katikati amepata muda wa kujifunza vitu vingi, amepata muda wa kukutana na watu wanaojua zaidi, akajifunza vitu, amekuwa Jeff wa tofauti na miaka 15 iliyopita. Narudi hapa, Arajiga wa miaka 7 iliyopita, 6, sio Arajiga wa leo. Kwa sababu kila mwanadamu ana nafasi ya kuimprove, kufanya analysis, wapi anakosea, wapi anajichanganya, akarudi kwenye mstari. Leo mtu kumdogosha Arajiga ni utovu wa nidhamu. Ndo mwamuzi wetu bora tuliyekuwa naye kwa kipindi hichi.
Kwanza hamna aliyemdogosha.
Ndiye namalizia
Acha malizie kamanda.
Kamanda, utapata muda.
No, point of correction tu, utamalizia point of correction.
Jeff.
Hamna mtu aliyemdogosha.
Aya, asante. Okay. Ndio.
Arajiga ndo mwamuzi ambaye ukisikia yupo katikati, wewe kama mchambuzi unapata amani, unasema kesho nitaenda kuzungumza mifumo, sio makosa ya waamuzi.
Sio kuzungumzia waamuzi.
Yaani unapata amani kwamba kesho nitaenda kuzungumzia mpira, sio kuzungumza makosa ya waamuzi. Ni kwa sababu amejitofautisha na waamuzi wengine. Jamaa, game ya juzi tunazungumza ni kosa moja tu. Mpanzu alistahili red card baada ile challenge kwenda kwa Kennedy. Lakini ukitazama tukio lenyewe una excuse kwa Arajiga kwamba maybe alihitaji VAR. So, tukio limetokea maeneo gani, au alihitaji usaidizi wa line 2, lakini yeye binafsi hakuweza kuona. Lakini tazama 99% ya mchezo jinsi ambavyo aliamua. Wachezaji wa Simba wako happy, wachezaji wa Singida wako happy. Tunaona mbinu uwanjani zinaendelea, flow ya mchezo ina flow.
Kwani
So big up kwake.
Asante, asante. Sasa kamanda, karibu sasa.
mi naomba kuuliza, bado muda tunao au hamna muda?
Muda upo, lakini sasa muda wa vitu vingine.
Muda upo, tuna vitu pia, lakini tulikuwa tunakwenda kwa,
Umekausha.
Hasa kamanda, muda ungekuwa.
ndio maana tumekuambia sasa karibu sasa.
Mi naomba kuuliza, misimu miwili iliyopita mwamuzi bora kwa perception za wengi alikuwa ni Frank Komba, sio?
Ndio.
Mwamuzi wa pembeni.
Alikuwa mwamuzi wa kati tu.
Komba ni pembeni.
Koma ndio mwamuzi wa pembeni.
Frank Komba hajawahi kuwa mwamuzi wa kati
Hajawahi.
Hajawahi.
Pembeni
Yule ni kibendera ya.
hata siku moja.
Huyo ni kibendera.
Nini kilitokea mpaka these days hata tumsikii?
Kwanza hapo katikati bado yupo na hajawahi kufanya
Si bado yupo, kwani ubora wake umeshuka? Si yupo sasa hivi, wanakwenda kwenye chano, wanakwenda wapi?
Manake ndio
na pia alipata ajali, unakumbuka kuna
sawa. Swali la
Yes.
kipindi alipata
pili.
Ndio.
matatizo.
Arajiga beji ya FIFA kapata lini?
Ana nadhani miaka 3 iliyopita.
Nani?
Mitatu iliyopita. Okay. Mechi ya Azam na Yanga mliangalia wote?
ambayo
Ambayo ni ya lini?
Ya Chamazi.
Yanga alifungwa na Baka akapata red card.
Whatever it is, mechi ambayo Arajiga alichezesha ya mwisho ya Yanga na Azam.
Si ndo alimpa red card Baka?
Hakuna penalty ambayo Azam walistahili kupewa. Sio kosa hilo.
Hapana, mimi sikuiona.
Basi.
Ambapo hata kama
Lakini sasa
Ila hoja ambayo najaribu kuitengeneza hapa ni kwamba
kamanda yes, hicho ndo cha msingi kama.
mpira wa Tanzania una propaganda nyingi. Sawa.
Ndio.
Moja ya propaganda zilizoendeshwa successfully ni hiki alichokisema Hansi hapa sasa hivi kwamba kumdogosha Arajiga ni
Ni kukosea,
kumkosea heshima. Sawa. Arajiga alidogoshwa mwaka 2021, sio leo.
alikuwa anafanya makosa.
Sawa. It's not true kwamba alikuwa anafanya makosa, kwamba yeye ndo he made the worst mistakes. Sawa. Ndio maana nakwambiaje, mpira wetu hapa kwa hizi timu mbili, yule ambaye analalamika sana hoja yake inakwenda na ndio anatengeneza perception kwa watu. Kwa hiyo Arajiga alitengenezewa perception kwamba ni mwamuzi mbaya kwa sababu alichezesha mechi 4 mfululizo za kombe la FA za Simba, na katika hizo mechi Simba alikuwa anashinda, na katika huko kushinda kulikuwa na matukio ya penalty na kadi nyekundu, of which ni matukio ya kawaida kwenye football. Sawa.
Na kamanda
Leo hii kwenye kombe la dunia lililopita ambalo Argentina walishinda Qatar, katika kila mechi ambayo Argentina walikuwa wanacheza, Walikuwa wanapewa penalty. Zile penalty zote zilikuwa questionable. Waamuzi wa kombe la dunia, lakini kwa sababu mashabiki wa Yanga walitengeneza perception ya Arajiga, na hii perception ndio inasambazwa kwamba Arajiga sasa hivi ameimprove, yani ndio the world's most improved referee.
Kwa hiyo kamanda, naomba
He has been good toka wakati ule.
No,
nikuulize tu swali Juma, naomba niruhusu.
Ni propaganda za watu zilitengeneza
Hebu uliza
sasa
perception kwamba
swali Juma.
Juma,
wana makosa.
Mimi
2021 Arajiga amefungiwa miezi 6. Ina maana mpaka amefungiwa, wenye mpira wao walifanya analysis wakagundua amefanya kosa hili na hili na hili, wakamlamba.
Sasa kwani kufungiwa si
Sasa
hata juzi risasi watu wampiga kelele sana, amefungiwa.
amefanya makosa kufanya.
Umeelewa? No, ni ya kawaida tu ambayo marefa wote wanafanya.
Amefanya makosa kufanya.
Kamanda, okay, asante sana.
Kwani
Penalti tatu.
Ukitazama ni dakika 10, dakika
Juma, samahani.
yaani cha ajabu Ansi ya
15.
Mimi nachotaka
kuzungumza hivi kwa Kayoko kwenye dabi, ya kuzungumza
mimi okay.
All right.
kama hivi
Nilizungumza Jeff.
Mimi samahani.
anapozungumza kwa risasi.
Dakika 15, dakika 15, dakika 15 baada ya saa 4 hapo ukitazama pale kwa wote ambao mko na sisi. Rich, ulitaka kuuliza kitu alafu tuambie tuna jambo gani kabla ya kwenda kwa Credo Mwaipopo.
Mimi labda tu nimuulize Evans kwa sababu Evans hajazungumzia hili.
Sawa.
Ila tukumbuke kwamba Arajiga ni mwamuzi ambaye amechukua tuzo au ni mwamuzi bora kwenye misimu miwili nafikiri mfululizo kwenye ligi yetu. Kama ambavyo anasema Kamanda Evans, hiyo nayo ni perception au ni ubora? Kwa sababu hiyo tena haihusiani na Yanga. Yaani kwamba mwamuzi Arajiga kuwa mwamuzi bora tuseme wa msimu haihusiani na Yanga, ila
Sasa kwani
Kamanda, ngoja nani amalize.
inahusiana na kile ambacho kimeonekana overall kwa msimu mzima.
hana tuzo na nyingine.
Ngoja Evans ya nini?
Kama tunauliza kwamba ni perception kwa sababu ya tuzo, wale waliopewa kabla yake.
Evans, ngoja kamanda. Ngoja, sawa sawa. Ngoja Evans, karibu Evans.
Mimi naamini ni ubora ambao amekuwa nao Arajiga. Unajua ni mwamuzi ambaye kama unaweza kupata nafasi ya kwenda kwenye
Weka kauli yako clear.
Kamanda, Kamanda.
Kwamba bora sasa hivi au bora toka zamani.
Jeffwe.
Kamanda, tukuitie walinzi sasa.
Jeffwe. Tuheshimu basi nani.
No, mimi namuuliza nataka nielewe.
Haya, sawa.
Namuuliza yeye, sijakwambia, nimemuuliza kwamba na yeye anaamini.
Sawa. Si bado ndo anazungumza?
Evans, malizia mazungumzo yako.
Ngoja malizie.
Kwa sababu mimi ndo nimekuuliza swali.
Ngoja malizie.
Ndio namuuliza kwamba amekuwa bora sasa hivi au na yeye unaamini alikuwa bora
Kamanda, please.
Kamanda.
toka zamani?
Jefflea, au tukuachie uhosti sasa hivi?
yani mimi naamini alikuwa ni mwamuzi bora na ndio maana amepata nafasi ya kuchezesha Premier League. Ni kwa sababu ya ubora aliokuwa nao.
Yeah.
Na ubora umeongezeka mpaka anapewa beji ya FIFA, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Ila referees wengi duniani wanakosea. Yaani hapa tutamweka Arajiga amewahi kufungiwa na vitu kama hivyo. Premier League ambako, yes, Premier League kule tumeona referees wanashushwa mpaka madaraja, ila mwisho wa siku watu wanarudi kwenye vitu vyao na wanafanya mambo yanaenda kama ambavyo yanatakiwa kwenda.
Lakini sisi tunachopima ni improvement yako baada ya kufungiwa umekuja na nini?
Kikubwa ni kwenye kusimamia hizo sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Kwenye hayo makosa ambayo yanatokea kwenye michezo unayoisimamia, yanatokea kwa kiwango gani na ni aina gani ya makosa? Yaani hapo ndo tunaanza kupima ubora na tunasema ubovu wa muamuzi, ni kwenye namna ya makosa ambayo wewe unashindwa kuyadhibiti. Arajiga kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa ni moja kati ya waamuzi ambao wanaweza kudhibiti hayo makosa ambayo kuna wakati ilikuwa inaonekana hawezi. Pressure za michezo zilikuwa zina uwezo wa kumchukua. Yaani mechi za Simba na Yanga kuna namna zilikuwa zinaweza kumchukua.